Bwana Yesu asifiwe. Jina naitwa Grace Kichewe. Mimi ni mwanafunzi wa UDSM Church mwaka wa kwanza. Kwa neema ya Mungu nimepata leo kibali cha ku hii semina ya New Creation in Another Dimension. Bila kupoteza muda, kwanza tuweze kumshukuru Mungu kabla tuendelea sana. Tuombe. Tunakushukuru Mungu sababu ya neema wakati ambao Mungu watu wako tunaenda Mungu, tunaomba Roho yako Mtakatifu Bwana akawe kiongozi, amguse kila mmoja mmoja Bwana, maneno yanayotoka mfalme yakawe ni uponyaji na uzima. Baba, yakaenda kuinua moyo wa mtu mmoja, ende kubadilisha maisha ya wako katika. Basi moja kwa moja nikianza na jina ya semina, nimesema kwamba ni New Creation in Another Dimension. Na leo nitakwenda kuzungumzia vipengele vinne kuhusiana na New Creation in Another Dimension. Vipengele vinne, cha kwanza tutakuwa tukizungumzia kuwa ndani ya Kristo. Yaani mtu akiwa ndani ya Kristo, tutaangalia waje. Tusema mtu yupo ndani ya Kristo tunamaanisha nini? Pia tutakwenda kuongelea kiumbe kipya. Tunaposema kiumbe kipya, huyu mtu amekuwa kiumbe kipya. Ehe, tunakuwa tunamaanisha kitu gani? Yaani mtu sasa anakuwa amebadilika nini? Kwa nini kimetoka mpaka mtu amekuwa kiumbe kipya? Pia tutakwenda kuzungumzia maisha mapya. Yaani maisha ambayo mtu huyu sasa atakuwa akiyaishi sasa. Pia tutakwenda kuzungumzia kitu cha nne cha mwisho, jinsi ya kuwa kiumbe kipya. Tutaangalia vyote hivi. Tarudia tena kwa haraka haraka, tutaangalia kuwa ndani ya Kristo, tutaangalia kiumbe kipya, tutaangalia maisha mapya, tutaangalia jinsi ya kuwa kiumbe kipya. Moja kwa moja tuanze na pointi ya kwanza ambapo tumesema kwamba kuwa ndani ya Kristo. Soma ile Wakorintho wa pili sura ya 15 mstari wa 17, anatuambia kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza pale mwishoni anakuambia all things are become new, yaani kwamba mambo yote yamekuwa mapya, kwamba mtu anapokuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa kipengele cha kwanza ambacho tumesema tunaongelea ni kuwa ndani ya Kristo. Sasa nini maana ya kuwa ndani ya Kristo? Tutapata maana nzuri tukianza kufuatilia mfano hapa au maelezo haya ambayo nakwenda kuyatoa hapa mbele. Sikiza kwa makini. Anasema yaani kwamba ukiangalia katika kanisa la kwanza kipindi kile, wanafunzi wa Yesu walikuwa wakiishi maisha yanayofanana na maisha ya Yesu dhahiri. Kwa watu wale walikuwa wanaitwa kwamba ni watu waliokaa ndani ya Kristo, kwa sababu walikuwa wanaishi sawa na Yesu alivyokuwa anaishi. Na ilikuwa ni rahisi sana kusikia kwamba mtu anasema, "Je, wewe uko ndani ya Kristo? Eh? Je, na wewe upo ndani ya Kristo?" Yaani haya maswali yalikuwa ni rahisi sana kuyasikia. Ilikuwa ni rahisi kusema kwamba mimi niko ndani ya Kristo. Mimi naenenda sana Kristo anapoenenda, maana mtu yupo ndani ya Kristo. Sasa kwa hiyo wale watu walikuwa wanasema mimi nipo ndani ya Kristo, mimi nipo ndani ya Kristo, walikuwa wanakatishwa jina, wanaitwa kwamba hawa ni Wakristo. Maana yake ni kwamba walio ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zote kule katika kanisa la kwanza ilikuwa inasemekana kwamba, na ndio ilivyo hata sasa, japokuwa sasa hivi kuna watu wanajifanya wapo ndani ya Kristo, lakini kiukweli hawapo ndani ya Kristo kwa sababu ya mambo fulani fulani. Sasa ilikuwa inasemekana kwamba mtu yoyote ambaye yupo ndani ya Kristo inampasa kuenenda the same way kama Yesu ambavyo alikuwa anaenenda. Haikuwezekana kusikia kwamba mtu yupo ndani ya Kristo au huyu ni Mkristo, kwamba yeye anakunywa pombe, ni mvuta sigara, madawa ya kulevya ni ya kwake, uasherati, ni mzinzi, chuki, masengenyo. Kuna watu wamejaa tu binafsi, wachoyo kweli kweli, wengine ni wauaji, wengine ni wezi kabisa. Unakuta mtu ameokoka ni mwizi, mwingine ni mtukanaji. Umeona, wengine wana kiburi, majivuno, tamaa tamaa za ajabu sana, wengine ni wagomvi, watu kama, lakini mtu huyo bado anakwambia mimi ni mtu wa Kristo. Maana nzuri ya kuwa mtu wa Kristo ni kwamba unaenenda katika matendo yale yale ambayo Kristo anayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa mtu wa namna ile ambaye alikuwa kwamba hana hayo matendo ambayo sio sawa sawa na Kristo, tulikuwa tunamdescribe kwamba huyu mtu yupo ndani ya Kristo. Maana yake walio ndani ya Kristo wanaitwa Wakristo. Sasa ukisoma katika kitabu kile cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana Angalia waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili, tuanza pale mstari ule wa 5, anasema kwamba lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kwamba tumo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Soma mstari wa 6 sasa, anakwambia yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Nini maana ya kuenenda? Kwamba huyu mtu anayesema kwamba anakaa ndani yake, mstari wa 6 anasema kwamba yeye anayekaa ndani yake, anayesema anakaa ndani yake, inampasa aenende vile vile sasa na Kristo anavyoenenda. Sasa tunasema mtu anaenda sasa na Kristo, huyo tunamuita Mkristo. Yupo ndani ya Kristo, anakaa ndani ya Kristo. Kwa hiyo neno mwenendo limetokana na neno kuenenda. Hapo kwa Kiswahili cha sasa hivi mwenendo tunafanisha na tabia. Tabia ya mtu ni ule mwenendo. Sasa pia tukienda kusoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 26, sura ya 26 kuanzia mstari wa 73. Nitasoma kwa jina la Yesu. Inasema kwamba punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wakutambulisha. Hata usemi wako wakutambulisha. Kwa hiyo mtu ambaye yupo ndani ya Kristo tunamtambua kwa tabia zake na usemi wake pia, kwa sababu mtu anavyoongea ni yale ambayo yanatoka ndani ya moyo wake, yanayojaza moyo wake ndio anayoyatoa. Kwa hiyo mtu ambaye ni Mkristo anakaa ndani ya Kristo. Hata Petro alijulikana yupo ndani ya Kristo kwa sababu ya usemi wake unaendana sawa sawa na Kristo. Kwa hiyo mtu yoyote yule ambaye anasema mimi ni Mkristo lazima awe na jitihada binafsi za kufanya sawa na Kristo. Mtu anasema ni Mkristo lakini haonyeshi jitihada zozote za kuchukia yale matendo ambayo hayatakikani katika Kristo Yesu. Unakuta mtu mwingine anajiita mimi ni Mkristo, kumbe anafuata tu mkumbo. Unakuta ni mwimba kwaya mzuri, of course, ni mwimba kwaya mzuri, anahudhuria kanisani, hakosi ibada, hafanyi nini, lakini sio Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yoyote ambaye ni Mkristo anajulikana kwa kupitia matendo yake ambayo anaenenda, yanakuwa yanaendana sasa na Kristo yeye mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Sasa kuwa ndani ya Kristo ni nini? Kuwa ndani ya Kristo sio kuhudhuria ibada, sio kuimba kwaya. Yaani unakuta mtu yupo ndani ya Kristo lakini mwingine anairizi. Sasa yaani Kristo anakusaidia nini? Umeona? Ehe. Kwa sababu kwa nini naongea kuwa ndani sana ya Kristo? Nimesema pale mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Na hapa somo letu linahusu kiumbe kipya. Kwa mtu ambaye ni kiumbe kipya ni yule ambaye yupo ndani ya Kristo. Ndio maana nasisitiza sana kwa habari ya kuwa ndani ya Kristo. Nakuta mtu of course mtu ameokoka lakini anapenda mambo mengine ya dunia, kwa sababu Mungu anasema kwamba mtu yeyote anayependa dunia kumpenda Baba hakumo ndani yake. Hakumo ndani yake kabisa. Kwa maana yake huyu sio Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa ndani ya Kristo lazima uchukie yale mambo ambayo hayaendani na Kristo. Nimejaribu kuorodhesha kwa haraka haraka. Unajikuta wewe una chuki chuki, unasengenya sengenya, wewe ni mgomvi, mchonganishi, mfitinishaji, una mizaa ya ajabu ajabu, wewe ni mbinafsi, hutaki kutoa. Kristo hana tabia ya kutokutoa. Kristo ni mtoaji. Mungu wetu ana tabia ya kutoa. Naona alimtoa mwana wake wa pekee kwa ajili yetu, tabia ya upendo. Bwana asifiwe sana. Kwa kipengele cha kwanza naona nitakuwa nimeishia hapo. Sasa twende kipengele cha pili. Kuja kuongelea kwa habari ya mtu ambaye ni kiumbe kipya. Nasema huyu mtu sasa amekuwa kiumbe kipya. Bwana asifiwe sana. Tumeona mtu yupo ndani ya Kristo. Hata akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Sasa kiumbe kipya anamaanisha nini? Moja kwa moja ni kwamba mtu yoyote ambaye anakuwa anatubu dhambi zake kwa kumaanisha kweli kweli anatubu, huyu mtu anazaliwa mara ya pili, anakuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale ambapo mtu ameenda ametubu dhambi, amemkubali Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sasa mimi kuanzia leo naichukia dunia na mambo yake yote, nakubali kumfuata Kristo na vitu vingine, huyu mtu anahesabiwa kama kiumbe kipya, maana amekuwa amezaliwa tena kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana kuanzia sura ya 3, angalia mstari wa 4. Mstari wa 4 unasema kwamba kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hiyo sasa mtu anapokuwa yuko kwenye dhambi anakuwa amemwasi Mungu, Anakuwa sio Mkristo. Ila anapoamua sasa kusema mimi nazitubia dhambi zangu zote hivi leo, yule mtu tunamhesabu tena upya kwamba bwana huyu mtu amekuwa kiumbe kipya, anakuwa sio ule wa zamani tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabadiliko yoyote ndani ya mtu yoyote yanaonekana dhahiri. Mtu yoyote anapokuwa amebadilika, hana haja ya kutuambia eti yani mimi nimebadilika, sinione hivi. Sisi tunakuwa tunaona, tunajua sababu huyu mtu zamani alikuwa hivi, lakini sasa hivi amebadilika. Kwa hiyo hata sisi tunaona huyu mtu zamani alikuwa muongo muongo, mchonganishaji, yani mtu alikuwa ana vitabia vya umbea umbea, lakini siku hizi ameacha. Tunakuona kabisa, huna haja wewe kutuambia. Bwana asifiwe sana. Kwa mabadiliko yoyote au mtu atakiwa kiumbe kipya, tunaona, tunajua, hatuna haja ya kusikia kwa watu, yani hakuna haja wewe kutuelezea. Bwana Yesu asifiwe sana. So tutaenda kuangalia hii Waefeso pia sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Waefeso sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza inasema kwamba nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi. Roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa uasi. Yaani ni kwamba anatuambia kwamba sisi hapa zamani tulikuwa wafu, tulikuwa tumekufa. Yaani kwa kutokana na dhambi zetu ambazo tulikuwa tunazifanya. Ndio maana nasema mtu akitubu dhambi anakuwa amehesabiwa kiumbe kipya, anakuwa amefufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anapokuwa amefufuka anakuwa kama amezaliwa upya, anakuwa ni kiumbe kipya. Kwa hiyo sasa, kwa sababu zamani tulikuwa wafu, mtu alikuwa akikuona, yaani sijui, kwa sababu tulikuwa tunazifuata kawaida za ulimwengu huu unavyoenenda, unakuta mtu ameokoka lakini dansi ni zake, club ni zake, akisikia watu si wanaongea ongea nini, naye yumo, yani hajizuii, hana utofauti na mtu yoyote. Nilikuwa namsikiza Pastor Kabigumila akawa anaelezea kwamba mtu yoyote ambaye ameokoka ni sawa sana mtu aliyevaa nguo nyeupe. Mtu aliyevaa nguo nyeupe ni kwamba akitembea kwenye barabara ambayo ina matope, ina mavumbi, yani unakuta anaruka, Mungu wangu, hapa nisije nikakanyaga vibaya. Anaruka yani kwa uangalifu. Lakini kuna watu leo tunao wanajiita ni Wakristo. Unashangaa mtu anakwambia tu twende huku, naye anaenda. Twende, yani kila sehemu yupo radhi kwenda, achuje akaangalia huku niende, huku nisiende, huku nisifanye hivi, huku nisifanye hivi. Wengine anasema, mwingine unakuta anaenda, mimi nawasindikiza tu marafiki zangu, nikifika pale wao watakuwa wanafanya vitu vyao, mimi nimekaa tu pembeni. Mwisho wa siku utajikuta umesogea, umekuwa katika fungu lao pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yote ambaye ameokoka inabidi awe mwangalifu kwa wale watu tunaoambatana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi wa Yesu waliambatana na Yesu wakawa na tabia kama za Yesu. Mfano mzuri tumemwona ni Petro. Kumbe mtu yoyote sasa anayekuwa ametubu dhambi zake, Bwana Yesu asifiwe sana, ameacha ile kawaida yake ya kuendea huu ulimwengu wa leo, huyu mtu tunamhesabu kama ni kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana, anakuwa amefufuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu alikuwa mfu kwa sababu ya dhambi. Sasa anaposema leo natubu dhambi na kuziacha, Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha, anaziacha kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia leo unasema mimi kuanzia leo sitaki uongo. Kuna zile jitihada unazifanya, tunaona kweli huyu mtu kweli hataki uongo bwana, anaonekana kabisa. Haleluya. Sasa twende tuangalie pia mfano mzuri sana, tumwangalie Bwana Yesu mwenyewe. Tuangalie Yohana sura ya 20. Yohana sura ya 20 kuanzia mstari wa 11. Nasoma kwa jina la Yesu. Inasema kwamba lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia. Basi akalia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi. Umesikia? Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo alipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tarudia tena hapa katika mstari wa 12, anasema kwamba akawaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani, mmoja miguuni, hapo alipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalia nini? Malaika wanamuuliza.
Akamwambia kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu na mimi sijui, yani wamemuondoa pale Yesu, na yeye wala hakuambiwa chochote wala hajui, kwa analia. Naye akiisha kusema hayo akageuka nyuma. Sasa anageuka nyuma akamwona Yesu amesimama, asijue, hapa ndo nakazia, asijue ya kuwa ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka Yesu amekufa ni siku 3 tu zimepita tu, mtu wa Mungu, lakini Mariamu anashindwa kumtambua Yesu. Kwa sababu gani? Ndio hapa nasema kwamba mtu yote anapokuwa amefufuka anafanywa kiumbe kipya, amebadilika kabisa. Umeona, Mariamu ni mtu ambaye alikuwa anamjua Yesu vizuri, lakini kwa sababu Yesu alikuwa amekufa, amefufuka tena. Haleluya, amefufuka tena, anaonekana kwamba ni mtu ambaye yani hamjui, anadhania kuna. Ukisoma hapa mstari wa 15 anasema hivi, Yesu akamwambia, mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania kwamba ni mtunza bustani. Unaona, Mariamu anajua kwamba Yesu ni mtunza bustani, yani ashamsahau, amekuwa kiumbe kipya, yuko tofauti. Yani mtu, ndio maana nasema hauna haja ya kutuambia kwamba wewe umebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabadiliko yoyote yanaonekana. Mtu yote, kila mtu ambaye ameokoka vizuri sana, ukija kumchunguza vizuri, ukimuuliza vizuri, atakwambia kwamba mimi bwana, kipindi fulani nilikuwa hivi na hivi, yaani nilikuwa na mawazo machafu machafu, nilikuwa mwangalia poni, mimi yani nilikuwa mtu wa klabu, mimi nilikuwa ni mtu wa dancing, mimi nilikuwa si ni mchoyo, mimi nilikuwa mchoyo, yani sitaki kitu changu achukue mtu, yani cha kwangu ni changu. Mimi nilikuwa muongo muongo, yani mimi nilikuwa sio mwaminifu. Lakini leo hii huyo mtu amebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomwangalia hata akikuhadithia historia yake ya nyuma unaona kama anakudanganya hivi hivi, kweli mtu yuko serious? Mbona kama mbona yani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabadiliko yoyote ya mtu yoyote yanaonekana dhahiri. Tunaona hapa Yesu baada ya kufufuka anakuwa kiumbe kipya tena. Ule yani ule uzamani wote Mariamu hauoni hata kidogo, yani hauoni, anadhania ni mtunza bustani. Haleluya. Yeah. So mtu aliyetubu dhambi zake jana au juzi, ukianza kumwangalia leo utaona amebadilika. Ukimwambia twende kwenye vikao vya ulevi kule, si mimi jamani nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Umuoni kwenye vile vikao vyetu vya masengenyo, hakuna, hayupo kabisa, haumuoni tena. Habari za uasherati za uzinzi, mimi hapana kabisa, nakataa. Haleluya. Anabadilika, anakuwa mtu mwingine. Yesu asifiwe. Haleluya. Na hakika hapo tumeelewana vizuri, lakini pia nitakwenda kwenye kipengele cha tatu ambacho kinasema ni maisha mapya. Maisha mapya. Sasa tunapoongelea maisha mapya tunasema tunamaanisha kitu gani? Turudi kwenye kitabu chetu kile cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, ambapo anasema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Yesu asifiwe sana. Sasa hapa tunaongelea habari za maisha mapya. Mtu ameshakuwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya akiwezi kuishi tena maisha ya zamani. Haleluya. Inashangaza sana kuona mtu ameokoka lakini maisha yake ya sasa hivi na ya zamani ni yale yale. Unapoongelea new creation in another dimension, tunaongelea dimension nyingi sana. Kuna ukanda wa tabia, kuna ukanda wa uchumi, kuna ukanda wa rohoni, yaani sehemu zipo nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo nimedili sana kwa habari ya maisha ya kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako, jinsi unavyoenenda, jinsi huyu mtu anavyoongea, jinsi huyu mtu yani anavyofanya shughuli zake, jinsi mtu alivyo na commitment na Mungu wake, jinsi huyu mtu ambavyo hata kupoteza muda wake kwenye mambo ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 kama nilivyosema, anasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Maana yake mambo yote yamekuwa mapya, anakuwa ana maisha mapya. Tukasema tumwangalie nani? Tumwangalie Sauli. Sauli ambaye ni nani? Ni Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anaitwa Sauli zamani. Kwa sasa hivi alikuwa alipobadilishwa kwa kiumbe kipya, akaitwa jina mpaka jina jipya, anaitwa Paulo. Leo tunasoma nyaraka zake nyingi sana. Lakini kiukweli ukisoma historia ya Paulo utagundua kwamba huyu mtu alikuwa ni mtu ambaye analiudhi kanisa, alikuwa ni mtu ambaye hajui habari za Yesu Kristo, hajui kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilivyotokea kwamba huyu mtu anabadilishwa, Paulo tunaona akabadilika kabisa, akabadilika kabisa kabisa kabisa. Ukisoma ile Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12, Timotheo wa kwanza Sura ya kwanza kuanzia mstari huu hapa wa 12, anasema kwamba hapa alikuwa anaongea Paulo sasa. Anasema nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu. Kwanza anaanza anamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yoyote ambaye haujakuwa kiumbe kipya kwa kumaanisha haujayaacha yale ya kale, utaona hamna faida ya kumshukuru Mungu kwa wokovu ulioupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ni indicator moja ya kwamba mtu yoyote ambaye hana shukrani ni indicator moja ya kwamba sio kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haoni umuhimu hata wa kuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Paulo tunaona hapa anasema nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake. Asifiwe sana. Paulo alikuwa mwaminifu katika utumishi wake wa zamani, katika kuliudhi kanisa alikuwa mwaminifu, alikuwa mwenye bidii. Mungu akasema kwa nini bidii nisiitumie? Mungu alipomwona kuwa mwaminifu, anasema sasa namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu anasema kwamba kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu, hivyo hivyo vitoeni viungo vyenu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unajua ulikuwa una bidii katika mambo mengine ya kidunia, ukisikia si kuna nini, vitu hata havikuhusu, havihusiani, yani havikuongezei faida yoyote katika maisha yako ya sasa na ya baadaye, katika vizazi vyako vinavyokuja, unaona sasa haiadi chochote, hamna thamani yoyote ambayo inakuwa added pale, lakini wewe bado umekazana navyo. Ulikuwa na bidii kweli kweli, bidii hiyo hiyo hebu ihamishie kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimuona Paulo kwamba ni mwaminifu, anasema kwamba akanitia nguvu, akamuweka katika utumishi wake ili amtumikie. Anaingia hapa mstari wa 13, anasema ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji. Paulo mwenyewe anajisema mimi kuna watu walikuwa kizazi hiki wana matusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ana matusi kana kwamba hata ukiongea jambo la kawaida yeye analimaanisha kwa aina ya matusi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maana yake yeye ni modifier mzuri wa vitu vya kidunia. Anasema kwamba alikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu. Kuna watu leo yani kuna mtu mwingine hataki tu kumwona mwenzie ana furaha. Akimuona tu anaenda kanisani, ni walokole nyie, hey, una kazi ya kuwasema sema. Haya, yani mle kanisani mbona mimi hata siwaelewi. Unaudhi watu, unaudhi watu. Kama uelewi si ni wewe, hebu kaa pembeni kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwenye kuudhi, ni mwenye jeuri. Kuna watu leo ni wanajeuri. Yaani hataki kuambiwa na mtu kitu, hataki kushauriwa, hataki kuambiwa nini, hataki. Lakini hizi zote ni shuhuda anazozitoa Paulo. Kumbe mtu wa Mungu, wewe hapo unayenisikiza sasa hivi, una uwezo wa kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Paulo alikuwa hivi hivi, Mungu akamuona na uaminifu wake katika ujeuri. Unasema mimi kwa kweli mtu asinishawishi. Unaniletea kwa shauri zako za nini? Sijui na nini. Hutaki kusikiliza. Hutaki kukaa chini ukaelekezeka. Bwana Yesu asifiwe. Unajiita wewe naye ni Mkristo. Kristo hana tabia ya ujeuri. Kristo hana tabia kabisa ya ujeuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema lakini nalipata neema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga. Inawezekana kiukweli leo tunazo tabia ambazo tunatenda sisi kama watu ambao tunajiita Wakristo. Tunazo tabia ambazo sio za Kikristo kabisa, sio za watu ambao wamo ndani ya Kristo, ambao ni viumbe vipya. Hizo tabia tulizonazo labda tunazitenda kwa ujinga wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hatujapata maarifa. Tukiamua leo kuyatafuta maarifa, tukaamua katika sisi wenyewe, katika mioyo yetu tukaamua, Bwana, mimi kuanzia leo nataka niwe Mkristo kweli kweli, nataka niwe new creation, nataka mambo yangu yabadilike. Angalia Paulo alivyoitwa na Yesu, alivyokubali, alivyokuwa mtii. Angalia maisha yake yanavyobadilishwa kutoka katika historia mbaya ya kuliudhi kanisa, kutoka katika historia mbaya ya kuwa mjeuri aliyeshindikana, asikilizi watu, asikilizi wakuu wake, asikilizi yani Paulo anageuka, anakuwa mtu wa tofauti, anaacha historia duniani ambayo inawafaa vizazi na vizazi na watoto wetu na watu wetu, yani na kila mtu ambaye kila leo anasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yoyote ambaye anataka kuenenda kwa uzuri, anataka kutenda vitu kwa uzuri, akisoma vitabu vya Paulo lazima ataelewa. Hasa tunaona katika Paulo anapomwasa Timotheo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona pale maelekezo mazuri kabisa ambayo anapewa Timotheo. Anaambiwa, lakini wewe Timotheo umeyajua tangu mwanzo maandiko ambayo yanaweza kukuhekimisha na unawajua ni kina nani uliojifunza kwao. Haleluya. Kumbe mtu huwezi kuwa mtu mwema, huwezi kuwa mtu mzuri kama huna walimu wazuri. Haleluya. Kama unataka kuwa new creation kweli kweli, kama unataka kuwa mtu ambaye ni yani una dimension nyingine, Bwana Yesu asifiwe sana, lazima utafute walimu wazuri, lazima ujifunze kukaa chini, lazima ujifunze kujifunza, lazima ujifunze kujifunza. Hivyo hivyo. Haleluya. Anasema kwamba kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu aamini, yaani mimi naweza nikaacha uzinzi kweli? Mimi siwezi kuishi bila uzinzi jamani, mimi siwezi. Yaani mtu ana akili, hana imani.
Kwa hiyo unakuta mtu anatenda hivyo kwa sababu hana imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile imani inajengeka kwa kusikia. Kwa usipotafuta walimu wazuri wakakuinjuzi yale mafundisho mazuri, ukawa unajifunza vitu vizuri, hautokuwa na imani ya kuacha hicho kitu unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mwingine akiwaona tu watu anawachukia. Yaani mwingine tu akiona tu wachungaji, ui, anawachukia, anawachukia, anawachukia. Kwa sababu gani? Hajapata walimu wazuri wa kumuinjuzi vitu. Hajasikia vitu vizuri kuhusu wachungaji. Hajasikia vitu vizuri kuhusu labda walimu, kuhusu watu ambao yani ni watu wanaomzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mwingine anasema mimi bila madawa ya kulevya. Wapo watu wa namna hii tunaishi nao, wanakula madawa, wanatumia madawa ndio wapate labda nguvu, wengine pombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanavuta sigara, yaani wana tabia ambavyo vipo. Sasa vile vitabia bila kusikia, Bwana Yesu asifiwe sana. Usipotaka kusikia ili imani ijengeke ndani yako, huwezi kuviacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba na neema ya Bwana wetu ilizidi sana pamoja na imani na pendo lililo katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumbe neema inazidi. Neema ilimzidia. Anasema kwamba na neema ilizidi. Jamani, Paulo kwa jinsi alivyokuwa, tutakataa kwamba neema ilimzidia? Hata wewe mpaka leo neema ipo. Ukisoma katika kitabu kile, kitabu gani kile, anasema kwamba neema ya Bwana na kwa sababu anasema neema imefunuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu neema imefunuliwa inatufundisha kukataa uovu na tabia zote ambazo haziendani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu ipo ya kukuokoa sasa hivi wewe hapo mtu wa Mungu. Neema imejaa, ni nyingi mno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya, na imani, anasema pamoja na imani na pendo lililo katika Yesu Kristo. Upendo wa Mungu upo kwa ajili ya kutubeba. Mungu mpaka leo bado anakupenda, kukupa zawadi ya uhai, kukuacha wewe kuendelea kuishi, kukuacha kuendelea kuvuta pumzi yake nzuri, ni kwa sababu anakupenda. Anaamini ipo siku utabadilika, muonekano wako utabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe. Sasa naamini ya kwamba tumeelewana katika hicho kipengele ambacho tulikuwa tunaongelea cha kipengele cha kuwa kiumbe kipya. Basi niende katika kipengele cha tatu. Sorry, samahani sana. Tulikuwa tunaongelea kipengele cha maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako jinsi yanavyobadilika. Tusome Tito 3 mstari wa 3 mpaka wa 7. Anasema kwamba maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa. Nimesema pale kwamba neema ya Mungu ipo, upendo wa Mungu upo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo unapofunuliwa, kumbe Mungu anakuokoa. Anasema hapa Mungu alituokoa upendo wake ulipofunuliwa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake na kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama ilivyo tumaini letu. Sasa ukisoma hapa kuanzia huu mstari wa 3 utagundua kwamba hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi zamani nilikuwa sina akili kwa sababu nilikuwa na vitabia vya ajabu ajabu, vibaya vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya kuingizwa akili na Yesu Kristo, nikaingizwa akili, nikaingizwa maarifa na watumishi wa Mungu, nikagundua kumbe hivi inabidi nienende hivi. Kumbe inabidi nisiwe nachukia chukia. Kumbe inabidi nisiwe muongo muongo. Kumbe inabidi nisiwe sijui na vitu, yani vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa waasi. Tunasema kwamba yeyote anayetenda dhambi anafanya uasi, kwa sababu dhambi ni uasi. Dhambi yote unayoifanya ni uasi. Tulikuwa tumedanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Dunia tulionayo sasa hivi, shetani anadanganya sana watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anadanganya sana. Unakuta mtu yani amekaza, yani shetani anakuaminisha kwamba yani wewe leo unawezaje kuishi bila kusoma meme? Unawezaje kuishi bila kuwa na Instagram? Unawezaje? Bwana Yesu asifiwe. Kuwa navyo hivi vitu ni vya muhimu sana na vya msingi sana katika kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unavitumia lakini sio kwa matumizi halisi ya kuitangaza Injili, maana yake wewe kama unatumia sio kwa matumizi ya kutangaza Injili, matumizi ya kujifunza vitu vyema ambavyo vinaweza vikakujenga, Maanake unajiharibu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kuna vitu vingine ambavyo unafuatilia huko ambavyo vinakuharibu akili yako, ambavyo vinaharibu mtazamo wako. Unashangaa, mbona siku hizi sina Roho Mtakatifu kama zamani? Mbona kama siku hizi nimepungukiwa? Mbona kama siku hizi narudi nyuma? Mbona kama siku hizi siombi? Muda wako mwingi umechukuliwa na vitu ambavyo havifanyi kazi za vitu vya mtandao labda. Wewe labda unapenda sana ku associate na watu wako, mnapiga tu mbea, ni story kwa kwenda mbea, lakini sio mnazopiga pale sio za kimungu, sio za kujenga. Unategemea utakuwa na hatua nyingine mbele? Hapana, haiwezekani. Mtu uliokoka yoyote lazima uwe na bidii katika kutafuta dimension nyingine ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tukuone kwamba mtu anabadilika, mtu kuna viwango anapiga, lakini kuna watu leo tuko nao makanisani, ambaye mimi nimeokoka tangu nipo mdogo, lakini ukimwangalia Bwana Yesu asifiwe sana, amedanganywa. Anasema huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutumikia tamaa nyingi nyingi. Na mimi natamani niwe na jinsi kama ile, na mimi natamani niwe na, lakini ukiangalia vitu anavyovitamani mtu wa Mungu huyu haviendani kabisa na new creation. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tuna maovu mengi yamejaa, tuna husuda. Anasema tukichukiza na kuchukizana, unawachukiza watu wengine, unawachukiza watu wengine, unawasema vibaya, au wanenei mema watu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wimbo Zabuloni waliimba, wanasema kwamba alikuwa anaimba anasema kwamba mwambieni mtu mema yake kama yuko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema kwenye msiba wa mtu mema yake mengi ataongelewa, na ndio siku pekee ambaye mtu hasemi kwa ubaya. Anameza anatushauri, anasema kwamba mwambieni mtu wema wake bado yuko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomwambia wema mtu bado yuko hai, yule mtu anapata nguvu ya kusonga mbele tena. Yule mtu anapata neema mpya, anapata nguvu mpya, anasema kumbe naweza, kumbe nafanya hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe mtu akiwa hai ndio kwanza unasema unamtafutia kasoro kwanza. Ah, bwana huyu simuone tu hivyo. Msimuone hivyo ni kwa sababu tu ya hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani msimuone hivyo, mimi namjua, si na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo huwa sio mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu unapokuwa kiumbe kipya lazima uamue kabisa kwamba mimi Bwana sitajitia unajisi kama Danieli alivyofanya. Ukisoma ile Danieli sura ya kwanza, Danieli sura ya kwanza mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Aliazimu moyoni mwake. Lazima uamue kwa dhati. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nataka kuwa kiumbe kipya. Mimi nataka kuwa kiumbe, hebu amua kwa dhati. Mimi nataka kuwa na maisha mapya. Askofu Pastor Kabigumila alikuwa anasema kwamba unakuta mtu unajitafutia vimaandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mtu unajitafutia vimaandiko. Wote wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, sijui. Mara hakuna mwema kuliko Mungu. Au ile Yakobo ya waraka kwanza Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 ambayo inasema kwamba tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Ukiona umeanza, akasema ukiona umeanza kujitafutia vimaandiko kama hivyo, ujue kabisa wewe upo kwenye hatari ya kuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kumove, unaanza kumove. Sasa mtu umeokoka, unatenda dhambi, maana yake wewe hata mbinguni hauendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akasema wewe nitakufananisha na mtenda dhambi aliyepiga hatua kuliko wenzie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliyeokoka, watu tukikuona tunakuona una matendo mema, unatuvutia, unatuhamasisha. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa una maisha mapya. Saa nyingine tunataka kufanikiwa katika mambo fulani fulani, lakini hatujui kwamba kumbe kizuizi cha kufanikiwa ni maisha ambayo tunayaishi. Kuna maisha fulani yale mtu wa Mungu unayajua kabisa wewe mwenyewe, mimi nikiwa mimi mwenyewe au mimi, kuna yale maisha yani unayaishi ndani yako, yani hauongei nje ya watu. Kuna siku moja mama Pastor Evelyn alikuwa anasema kwamba unakuta mtu anakuambia huyu kijana ni mtaratibu sana, ni mpole sana, haongei, lakini kiukweli wewe kuanzia asubuhi umeongea mambo mengi sana kwenye akili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumbe hautaki kuishi hivyo. Hebu ishi, amua kutoka ndani kwamba mimi hata ndani yangu sitaki kuishi hivi, nataka niishi kwa usafi na kwa utulivu wa kimungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amua kutokujitia unajisi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ehe, nimesema hapa pia nimeongelea kwamba unapoanza maisha mapya lazima utafute vitu vizuri vya kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma ile Mwanzo 39 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 10, Mwanzo 39 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 10 pale unasoma pale kuhusu habari ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunasema kwamba siku zote kuna vitu unaweza ukawa unavisikia lakini usiruhusu kuvisikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu yani anyway, lakini unakuta kwa mfano tukimwangalia pale Yusufu, unakuta mke wa Potifa anamlazimisha Yusufu. Sio kwamba Yusufu alikuwa asikii, Bwana Yesu asifiwe, alikuwa anasikia, ila hakujilazimisha kufanyaje? Kusikia yale anayoyasikia, kusikiliza yale anayoyasikia. Kwamba shida sio kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni kulazimisha yale unayoyasikia yanayoingia ndani yako, yanaanza kuchakata ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Masikio yako yasichakate vitu vibaya unavyovisikia. Sikia mambo mazuri. Kama kuna kitu kibaya chochote kinaendelea huko, usiruhusu masikio yako kuchakata. Unaporuhusu masikio yanachakata kile unachokisikia, utatenda kama alivyotenda nani, alivyotenda Safira. Bwana Yesu asifiwe. Alivyoambiwa na Anania, ukifika pale sema tumeuza kiasi hichi, naye akayachakata akayaweka moyoni mwake akatembea nayo. Alipofika akadanganya, akamkuta mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amua kwa dhati, amua kwa dhati kuwa sitojitia unajisi kabisa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kama Danieli alivyojiamulia, tunaona matokeo mazuri ya Danieli ambayo aliyapata katika maisha yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia jambo lingine katika maisha mapya, amua kabisa kuishi katika uchamungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mimi ni mcha Mungu asiyeyumbishwa na chochote kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Amua. Kuna mtu mwingine jamani, yani sijui nisemeje. Mtu hana maamuzi ya kwake yeye mwenyewe. Yaani yupo tayari kuyumbishwa yumbishwa. Yaani unayumbishwa yumbishwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mimi umejikita kwamba mimi kuanzia leo sitofanya hiki na hiki na hiki. Unaruhusu mtu kwa nini wewe usishinde kwa kumshauri huyu hapo mtu aje kwa Yesu? Kwa nini yeye akushinde? Anasema kwamba msishindwe na ubaya, bali muushinde ubaya kwa wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Amua kwamba mimi sitoyumbishwa. Mimi hata mtu akinifanyia hiki sitojibu vibaya, sitomtukana. Mimi sitokuwa mwizi japokuwa natamani, ila sitoiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sitokuwa mchoyo japokuwa kutoa inauma, lakini nitajitahidi niwe na moyo kama wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mcha Mungu kweli kweli. Sasa unawezaje kuwa mcha Mungu kweli kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza tumwangalie Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumwangalie Ayubu. Ayubu anasema kwamba yeye alikuwa ni mcha Mungu na aliyeepukana na uovu. Tuangalie Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza pale. Anasema pale palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mwelekevu, mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Jambo la kwanza katika kuwa mcha Mungu kweli kweli, lazima mtu wa Mungu uepukane na uovu. Ili uishi maisha mapya, lazima uepukane na uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma pale kuanzia mstari wa 8 pia utakuta anakuambia kwamba kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu na kumcha Mungu na aliyeepukana na uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu aliepukana na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa mtu ambaye una maisha mapya kama huwezi kuepuka. Unasema ngoja tu niende huko huko nitajua kitakachotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu kabisa unajua haya mazingira sio salama. Hapa ninapofanya hivi sio kitu kizuri, lakini unasema bwana, kwa kuwa ni leo tu nitafanya hivyo afu basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio vitu vizuri. Lazima uwe unaepuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuepuka, kuepuka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani epuka. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku wewe unakuwa ni mtu wa kutubu. Baba nisamee, Baba nisamee, lakini huepuki. Yaani kuna mazingira hutakuyaepuka. Wewe umesema Bwana, mimi nitafanyaje? Marafiki zangu watanichukia wasiponiona kwenye group lao, si na nini. Hutaki kuepuka, mtu wa Mungu. Kila siku unakuwa ni mtu wa kutubu, mtu wa kuanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo yako yanahubiri sana. Kwa hiyo jitahidi sana kuishi maisha ya kuepuka. Haleluya. Basi nitamalizia kipengele cha mwisho ambacho ni jinsi ya kuwa kiumbe kipya. Jinsi ya kuwa kiumbe kipya. Ukisoma hii Mithali 28 mstari wa 13 kwa kumalizia, Mithali 28 huu mstari wa 13 anasema kwamba afichaye dhambi zake, hii hapa. Anasema kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye anayeziungama na kuziacha atapata rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuungama na kuacha. Acha mtu wa Mungu, unaposema kwamba mimi kitu fulani sikipendi, hebu tuone unamaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanisha kwamba mimi sikipendi, tuseme kweli jamani, huyu mtu hiki kitu hapendi.
Mtu unasema jamani, mimi sipendi bwana kuwasema sema watu, lakini wewe umaanishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu mzuri sana katika kusema watu vibaya, sio kusema watu tu, kusema watu vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukuone unamaanisha. Mtu anapokuletea taarifa mbaya za mtu, mwambie bwana, hapana, samahani, hiyo mada yako ni nzuri, lakini hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna nyingi nimeongea hapa kwa habari ya kuepuka. Bwana Yesu asifiwe. Maisha mapya, epuka vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana, ili wewe uwe kiumbe kipya, ili uishi maisha ya kiumbe kipya. Yesu asifiwe sana. Jitahidi sana unapo ziweka dhambi zako wazi mbele za Mungu kwamba Bwana Mungu, mimi ni mwizi. Mungu, mimi ni mchukiaji sana. Yaani humu ndani yangu najisikia tu muda wote kwamba yani kuna waka moto, yani kuna moto wa zinaa unaendelea sijui. Mara mimi ni mbinafsi, nina mauchoyochoyo mengi. Mimi nina majivuno, yani siwezi kabisa kukaa bila kujivuna mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoziweka wazi mbele nini dhambi zako mbele za Mungu, lazima uwe tayari wa kuziacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoziacha ndipo rehema za Mungu zitakapokuwa nyingi sana katika maisha yako na zitakusaidia wewe na utaweza kuepukana na vitu ambavyo havistahili katika mtu ambaye anahitajika kuwa ndani ya Kristo, ili huyu mtu awe new creation. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni haya mambo ni ya muhimu sana katika kuyazingatia ili mahusiano yako na Mungu yazidi kuwa imara siku hadi siku. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano yako na Mungu yanapozidi kuwa imara ndipo utakapoweza kupata baraka za kimungu ambazo alituahidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mtu uondoe ile mindset ya kibinadamu kwamba mimi bwana ni binadamu tu, kila binadamu ana mapungufu yake, sijui nina nini. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu sio vizuri. Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu nasema kama Yesu Kristo alivyo ndivyo nasi ambavyo tupo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa lazima ujitahidi katika kutafuta, sema kwamba utaua siku zote unakuja kwa kujizoesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujizoeshe, lazima ujizoeshe kukataa ubaya. Jizoeshe, jizoeshe. Unapojizoesha ndivyo vitu ambavyo vinazidi kuumbika ndani yako. Vinaumbika, vinaumbika, vinakubadilisha, vinakubadilisha. Hata wewe mwenyewe ukijiangalia unasema, ah, kweli mimi nimebadilika. Zamani kabisa mimi sikuwa hivi. Ilikuwa namna moja, mbili, tatu. Una uwezo wa kumuelezea mtu, una uwezo wa kumbadilisha mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Amen. Basi nimalizie tu kwa kusummarize vitu ambavyo nimevisema. Kama nilivyosema, tumeongelea kwa habari ya kipengele cha kuwa ndani ya Kristo. Tumeona hapo walio ndani ya Kristo walikuwa wanaitwa Kristo kwa sababu walikuwa na tabia za kama Kristo jinsi alivyo. Tumeongelea pia kiumbe kipya. Tukasema kiumbe kipya anakuwa anafufuka, anakuwa mpya. Tukatolea mfano wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambavyo Mariamu alimshangaa akahisi ni mtunza bustani kwa sababu alikuwa amebadilika, amekuwa mtu mwingine tofauti na yule alikuwa amezoea kumuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuongea kwa habari ya maisha mapya. Kama mtu anayekuwa na maisha mapya, lazima tunaona jitihada zake za kubadilika, yake anabadilika na kuwa namna nyingine ya kipekee. Lakini pia tumeongelea na jinsi ya kuwa kiumbe kipya, kwamba unakuwa kiumbe kipya kwa kuacha vile vyote ambavyo ulikuwa unafanya. Unaacha kabisa. Watu tunaona huyu alikuwa anafanya hivi siku hizi, ukimwambia ni moto unakuwakia, hataki kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa unachukia. Bwana Yesu asifiwe. Vitu ili uviache lazima uanze kwanza kwa kuvichukia. Chukia kwanza. Mimi nachukia kuwa mwasi. Mimi nachukia hiki na hiki, mimi nachukia hiki na hiki. Itakusaidia. Haleluya. Basi kwa kuishia hapo, nitaishia hapo kwa siku ya leo, na shukuru Mungu kwa ajili ya neno la siku ya leo. Naamini kabisa umebarikiwa. Mungu amekutia nguvu sana. Bwana Yesu, kwa sababu ya neema yako isha, tumeona nguvu zako, tumeona uwezo wako, tumeona Mungu ukituhudumia sehemu mbalimbali za maisha yetu. Jehova Nisi, Jehova Shama, libarikiwe jina lako kwa sababu wewe ni mwema na basi nikutakia siku njema. Kama nilivyojitambulisha kwanza, jina langu ni Grace Kichele. Kwa kubariki sana. Amen.